Mimi kwa jina naitwa Veronica Kessy, ni mkuu wa wilaya Makete. Niseme tu nimepokea kwa majonzi na masikitiko makubwa sana msiba wa rais wetu, kiongozi wetu madhubuti, mpendwa wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kwa kweli taarifa hizi zimekuwa ni za mshtuko. Wengine tulivyozipokea tulianza kutetemeka kama ilivyo kawaida ya binadamu kupokea tukio ambalo sio la kawaida. Lakini baadaye kujipoza na kumshukuru Mungu na kuanza kutafakari. Kweli tumelia sana. Tumelia sana mpaka inafikia mahali unasema, Mwenyezi Mungu, kwa nini unaruhusu haya yatokee kwetu wa Tanzania? Ulituletea mtu tukafanya naye kazi, lakini wananchi pia tukamwelewa kwamba Mheshimiwa Rais anataka nini, na wote tukaanza kujituni kwenda naye kwa jinsi alivyokuwa anataka tufanye kazi naye. Mheshimiwa Magufuli ameleta mabadiliko makubwa sana katika nchi yetu, hususani hata katika wilaya yetu ya Makete. Tutamkumbuka kubwa hasa kwa barabara ya lami inayounganisha wilaya yetu ya Makete kwenda mkoani Njombe, barabara yenye urefu wa kilomita 110. Kweli wilaya ya Makete kabla ya ujenzi wa barabara huu hali ilikuwa ni mbaya na wananchi walikuwa wanataabika kusafiri, kusafirisha mazao ya mbao, viazi. Lakini tangu barabara ilivyoingia kwenye utekelezaji na inajengwa, tumeona uahueni na unafuu. Lakini pia JPM katika wilaya amefanikisha mambo mengi. Ukarabati wa kituo cha afya Ipelele tumepata milioni 400, lakini pamoja na wananchi wa Makete wa eneo lile walijitolea na kuweza kuhakikisha kwamba kile kituo kinajengeka kwa ukamilifu na kiko katika hali ya ubora. Sio hivyo tu, shule kwa amini fedha kwa ajili ya elimu bure zimeendelea kutolewa kwenye wilaya yetu ya Makete, lakini fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo, ujenzi wa zahanati, ukarabati wa shule, umaliziaji wa maboma ya kwa upande wa elimu, ni mengi kwa kweli yaliyofanyika ndani ya wilaya ya Makete na mengi yamepangwa kuendelea kufanyika. Kwa hiyo tutamkumbuka JPM kwa hayo. Lakini pia Mheshimiwa JPM aliturudisha kwenye nidhamu ya kazi watumishi, na pia tukawa katika nyendo zake za kuhakikisha tunafuatilia kero za wananchi na kuzitafutia ufumbuzi ili wananchi waweze kuwa huru kufanya kazi wakiwa hawana manunguniko na serikali yao. Kwa hiyo alitujengea hilo. Pia swala la uadilifu, uchapakazi, yote ni ya JPM. Nakosa hata maneno ya kusema kwa kweli. JPM tutamkumbuka na tunamwomba Mungu ampokee amlaze mahali pema peponi, na sisi tunaahidi kwamba tutaendelea kuyaishi na kuyatekeleza yale ambayo yalikuwa ni maono yake Mheshimiwa Rais wetu.